Hello guys, mambo. Leo nitaonyesheni namna ya kuchoma nyama ya mbuzi kwenye foil. Nitaanza kwanza kwa kuchanganya viungo. Nimeweka tangawizi, kitunguu saumu, manjano, unga wa kitunguu maji, fireball, pilipili manga, chumvi. Nikaweka, nilikuwa sina limao, nikaweka vinegar vijiko viwili vya chakula pamoja na mafuta kijiko kimoja cha chakula. Okay. Utachanganya vizuri viungo. Baada ya kuchanganya sasa, utachukua ile nyama ya mbuzi ambayo uko nayo, utahakikisha kwamba utatumia hizi kitchen paper towels kukausha maji isiwe na maji. Baada ya hapo, utachukua kisu, utakatakata tu ama utatoboa toboa hivyo ili uweze kuweka, ukiweka viungo viweze kuingia vizuri kwenye nyama. Baada ya hapo sasa utapaka vile viungo ambavyo umechanganyia. Kama kuna kiungo chingine ambacho unapendelea unaweza ukachanganyia, hamna tatizo. Utachanganya vizuri vile viungo kwenye hiyo nyama. Baada ya hapo utachukua, kama utafunika, kama una container ambayo unaweza ukafunika na ikabana vizuri, unaweza ukafanya hivyo. Utafunika vizuri, na mimi niliacha usiku kucha, niliweka kwenye friji usiku kucha. Baada ya hapo unaweza ukaenda mpaka masaa 6 ama 3, lakini jitahidi uiache kwa muda mrefu zaidi viungo viweze kuingia vizuri na iweze kulainika. Baada ya hapo sasa, kama mnavyoona hapo, imeshafika siku inafuata. Nitachukua foil, hiyo ndio foil ambayo nitatumia, alafu utaifungia vizuri hivyo. By the way, kwenye foil, ndani ya foil unaweza ukatupa pia kitunguu saumu ama mdalasini zile za magome, inaleta pia harufu nzuri. Baada hapo utafunga vizuri, utakisha umefunga vizuri, hakikisha umesha preheat oven lako. Hapo ninatumia moto wa 180, utatumia kwa muda wa lisali moja na nusu. Baada ya lisali moja na nusu utatoa, kama mnavyoona hapo, tutaitoa hiyo nyama, then utafungua, utaitoa kwenye foil kwa muda huu. By the way, kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii ama idea hii mpaka patupofikia, pia usisahau kulike. Baada hapo, kama mnavyoona nyama imelainika na imeiva vizuri tu, vizuri sana. Sasa mimi nataka hii nyama ikauke iwe kama imechomwa, naelewa kwa sababu hapa imesha iva vizuri kama mnavyoona hapo ninavyoonyesha, imelainika vizuri sana. Sasa nataka iwe kama imechomwa. Kwa hiyo kinachofuata, bila ya foil nitairudisha tena kwenye oven kwa muda wa dakika 20. Utaigeuza tena, utageuza ni upande huo mwingine dakika 20 hivyo, afu itakuwa imekauka hivyo. Lakini unaweza ukaila pia kama ile mara ya kwanza tulivyoitoa, lakini kama unataka iwe kama upate ile effect ya kuchoma, utafanya hivi. Kama mnavyoona nyama ni laini na imeiva vizuri sana. Comment hapo chini ungependa kula na nini. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.